Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua pasadi za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba na yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Sifa ya maskini, kifa maskini mchagua mwenyewe, wala usisikie na maradhi na shida, ima shida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe, nakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti na yoyote. Tuandae dawa kitaalamu, tuandae dawa ndugu zangu, tusinunue dawa za madukani. Ni hatari sana. Yaani hili jambo ni jambo hatari sana kwenye tiba. Yaani tiba imekuwa rahisi sana. Yaani mtu ananunua dawa tu basi anatibu. Hapana. Tiba mganga, tiba haipo hivyo. Tujifunze tiba, tusome tiba, tusome miti, taratibu, sheria, kanuni ili watu wafanikiwe. Alhamdulillah. Ukitaka ukiwa na ndugu yako mdomo umeenda upande, hii inarudisha mdomo bila shaka ina yoyote. Kapigwa zonge lolote, kapigwa kimbola chochote, kapigwa mashetani na yoyote, kapigwa na hasadi yoyote, mdomo umeenda upande kushoto ima kulia. Ili urudishe ule mdomo, fanya hivi. Pima vipimo kwanza vizuri sana, jiridhishe ni sababu gani. Ukijua kama ni kiumbe gani, pangua kile kiumbe. Ndio taratibu, usichukue tu dawa na kupaa kufanya, hapana. Ukishatumia dawa ya hicho kiumbe, sasa ili mdomo urudi, utachukua shuntama, utaenda shuntama, ina maana kuchuma ile, utaingoa yote na mizizi yake, alafu utaitwanga upate unga laini. Chukua konokono, utamuunguza konokono mzima yule anayetembea na nyumba yake wote, usage upate unga laini. Kisha utachukua kuku, chukua kuku. Huyo kuku utamchinja kawaida kwa manuizi, manuizi ya kurudisha, manuizi ya kafara ya yule kiumbe aliyompeleka mdomo upande ndugu yako. Baada ya hapo kuku akishakufa, utaangalia mdomo umeelekea wapi upande. Kama ni kulia, chukua mguu wa kulia wa kuku. Kama ni upande wa kushoto, chukua ule mguu upande wa kushoto, kwa sababu ndiko kwenye madhara. Utaunguza na wenyewe huo mguu. Kisha unguza ni ule mguu wa chini wote ule mguu, acha paja kwenye mguu kushuka chini. Ukisha unguza zote utachanga pamoja, kisha utakwenda kuzika njia panda siku mbili. Zote kwa pamoja. Siku ya tatu utaenda kuchukua, kisha utamchanja mgonjwa ile eneo mdomo ulikwenda upande pale pale kwenye athari, chale nne tu unapaka tu, mara moja tu hiyo. Hii ni mujarab sana, lakini fanya kwa utaratibu huo. Fanya kwa taratibu hizo, usifanye tu bila kupima, usifanye tu bila kupangua hiyo hilo sheitani kuliona lipoje ufanye. Kwa hiyo ninakupa hii njia, ndio maana nasema tupime ndugu zangu. Ukipima utajua mambo mengi. Elimu ya tiba inataka utaratibu, inataka sio kufanya tu, hapana. Zipo taratibu ili mgonjwa afanikiwe. Kila jambo lina paswedi zake, kila jambo lina siri zake. Inshallah, alhamdulillah. Ukitaka dawa hii ipo ambayo nimeshaiandaa ya kushoto na ya kulia, zote nimeshaziandaa kwa sababu mimi kanuni yangu huwa naandaa dawa mwenyewe kwa utaratibu inshallah, na kuagizia popote, ima na kutibia tatizo hilo popote pale ulipo, alhamdulillah.